After episode bana, tumekuwa tukifanywa tukae hata ni kama tuko kwa blackout. Another episode tunakaa tuko Oreo.
Mm.
Kidogo tuoge. Lakini we must start this show by saying it's going to be sensational. Na si sensational too normal, it's sensational tea.
Yeah. Mm-mm. Mm.
Unaijua ama uijui?
Haujui, unafaa uijue.
Unaijua ama uijui? Bana inabidi. But we must start this show.
Mm.
I'll be your host, Dorcas Wiera.
Na mimi Baridi Shadidi, ni mimi kijana wa Mariamu na Rashidi, wananiita Babazo, yani Baba Zora aka Baba Z, Baba Gen Z, and I'm excited kwa sababu huyu guest wetu next ni mtu tunamjua vizuri sana, ni mtu hapa hivi kwa show anatufanyaga mambo makubwa na mazuri, yani tunafurahi kukuwa naye, yani this should have happened the first day, but jua kwa hapa leo, wacha tusikie anaitwa nani, ametokea wapi na yeye anafanya nini hapa ndani ya port.
Ra!
Hi, uko poa?
Hi.
Is your mic okay?
Niko poa.
Ah, okay.
Yes.
So tell us your name, where you're from and what you do at the port.
Okay, my name is Amal Mohammed.
Yes. Mm.
I am from Old Town, Upper.
Okay.
And what I do at the port, I am the artist onboarding coordinator.
Ah, all right.
Yes.
And are you related to Chris Brown?
Hey, a dry joke is coming, a dry joke is coming.
No?
Wait for it, wait for it.
Okay, Doki ameniambia niache dry jokes, but I think guest wetu ako related to Chris Brown cause the so at the imeuma nje. Okay, Amal, tell us what department are you in?
Niko kwa creative department.
Creative department.
Yes.
What does it entail, the creative department maybe?
Creative department, it's full of surprises.
Ah.
Ni department ambapo, the only department ambapo you get to, ooh, sherehe.
Ah.
Walai.
Oh, inafaa itwe
Yes, have fun.
Une mtu wenu, si ndio?
crazy department.
Yes.
Une mtu wenu. Une, wow.
Yeah.
I finally know. I wondered, I wondered, I wondered.
Mm. Mm. Ni vile tu DJ hajaweka music. Tungeanza hapa
Oomph,
No, no.
kuring.
oomph, oomph.
Yeah. But anyway, so umesema creative department ni kwa watu, watu kama sisi. Sijui unamaanisha nini?
Yeah.
But watu kama sisi ambaye wako huko huko nyumbani, maybe wakikuja hapa port, first step wakitaka kuingia kwa hiyo creative department wanafaa watake ni gani?
Yeah. Yes. Mwanzo is very simple.
Okay.
Ukija Swahilipot Hub, we are known for the most kindest and generous people. So mwanzo unapatana na reception wetu and she would take you to the basics ambapo mwanzo you have to be in our database.
Okay.
That is must because kila opportunity ikija we link it to your database, tunaenda kwa hiyo database tena. That's where the techies come, thanks to our techie team.
Yeah.
And after that, one of our team atakaa na huyo msanii atuambie anafanya usanii gani na atuambie kwa nini alichagua Swahilipot, kuna mambo gani anataka tumsaidie naye, kama ni mentorship guidance, kama ni kumtafutia gigs, ama maybe tumpatie a group. Tuseme kwa mfano ni ana act.
Okay.
Let's use him, he acts.
Yeah.
And hana group ama talent yake bado haja discover vizuri. So what we do is we entail to find mahali ambapo yeye anaweza fanya hizo acting skills zake na maybe ikuwe zaidi pia.
Okay.
So that is what we do. Tuna kushape in a good form na tuangalie pia how we can link you to other gigs ambapo inafanyika ama maybe other programs. Sometimes we have events na maybe kuna event ya kumkaribisha mgeni fulani na wanataka ka entertainment kidogo.
Yeah.
So that tunasema ama kama hatuwezi pata msanii wa kuimba ama kurap, acting is like a piece of just kidogo ku act is easier for us.
Mm. Okay.
So tunawaita wafanye ka piece yao pale, tusherekee. I love the creative department because it's all fun and games, yes, vibes.
Vibes. Ah, okay. Yeah. Ah.
Okay, on that note, can you walk us through any projects right now the creative department is running? Zenye zina involve both artists and innovators at Swahilipot.
Mm-hmm.
Yes, we have Talent to Income. Saa hii ya tatu namaliza cohort ya tatu. Talent to Income it's vile inasema tu talent to income.
Income, yeah.
We teach you how to get an income out of your talent.
Mm-hmm.
Maybe uko na talent ya kuimba, but hujui how you can make that constantly coming, ikuletee pesa. So what Talent to Income does is it teaches you how to actually take your talent up. Tunakuguide nini mambo gani unafaa kufanya, hata tunaweza kukusaidia kustructure your financial vile Maybe how to pitch about yourself, maybe vile kuongea pia mbele ya watu, because as artists tunajulikana, me being one of them, tunajulikana crackheads. Sorry to use that. Like uko tu, like uko kila mahali, but we are trying to change that perspective.
No, just you.
We are trying to change kwamba artist pia anaweza kaa smart, kujiongelelea, kujieleza.
Yeah. True.
So Talent to Income is, it's been going on for, tulianza hii mwaka nzima ilikuwa inaendelea, tuko cohort 3 sites almost the end, but we intend to make changes katika hii the art industry, art and creative industry.
Okay.
So yeah, iko program.
Okay, that's nice. So kwa hii creative department, are you the ones who are responsible kuleta hao wasanii wenye tunaonaga kwa hizi events, Pwani Got Talent, like the big big artists?
Yeah.
Wewe ndo unawatwangianga nango sama?
Yeah, and how do you identify these creatives and nurture their talent to a point wanaweza toka uko nje na to identify?
Yes. Yeah.
Because personally, I have seen a few people grow at Swahilipot. Venye alianza akiperform akiwa everywhere, kama performances za Wakadinali, kusema tu kweli.
Yeah.
Guy.
Performances zao zinakuanga everywhere. Tuseme tu kweli, but their music is good na wao ni legends.
Yeah.
But then sasa unaona a person ametoka from such a performance na actually akona a lot of decorum akiperform, the music is better, the quality is better, the type of thing anatoa huko nje ni, yeah, how do you actually nurture this talent?
Yeah. It's again, it's very simple because ni kitu ambapo wewe kama msanii unataka kuishape. Na katika department yetu we have tuko na watu kadhaa in the department and everyone has their role. So kuna artist manager wetu, we have even a director, we have artist onboarding coordinator, mtu wa kuongelelea kuhusu financial side hapo hapo kwa department. We have Mama Gender pia kwa hapo hapo, and we have lots of people who actually help you shape yourself in the form that you're supposed to be.
Okay.
And the good thing is artist wetu, they are open-minded. Utawapatia comment, uambie, "Ah, kitu fulani ni mbaya ama kitu fulani unaendelea vibaya," atajitahidi ajitengeze. Na other question you asked is tunawapata wapi? We go to, huwa tunafanya auditions, we go to grassroots. Sometimes we call out artists, ile tu we just do a program ambapo wao wakuje tu watuoneshe ni talent gani na wako nayo.
Oh, lovely.
And sometimes what we do is even telling a friend friend to tell a friend.
Yeah.
So hiyo pia it works. Wasanii wengi utawaona like wanaambiana, wasanii ambao wanashikana, it's a very strong chain, wanaambiana like, "Ah, huku kuna kitu poa inaendelea Swahilipot Hub, you go and just wejipeleke tu uangalie unaweza pata guidance gani," which is actually a good form of pulling someone out of where they are ama out of their comfort zone.
Ama kama labda ako idle, yeah.
Wow, and I must, yeah, and I must say, among departments za Swahilipot zenye zina thrive, creatives is one of the departments
Yeah.
Whoop, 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 whoop.
zili grow haraka. Yeah, they grew from 300 people to, I believe, over 2,000 now. You have over 2,000 members and you manage all these people, and all these people get to contribute.
Okay.
So we'd like to know and benchmark with you guys, nini iliwafanya mugrow this fast bana? Kwani mko wash wash? Hey, but hey, haraka, haraka faster.
Eh?
What made us grow is we have support. Tuko na support kubwa sana. We intend to even do partnerships and even go to the NGOs to see how tunaweza tuwasaidia hawa wasanii, like tuwajue mwanzo na tuangalie vile ambapo tunaweza wasaidia. Hatuko kwa wash wash, but no,
Amko wash wash.
Eh.
but what we do is we have a pure intention of actually seeing this artist develop, because utasikia Mombasa hakuna msanii.
Ah. Eh. Mombasa.
Utasikia Mombasa hakuna msanii, wasanii wote Nairobi, sijui wapi, but utasikia mtu ambaye anataka msanii wa Mombasa hakuna.
Industry imekufa. Nairobi.
So wao pia inawauma. So that makes them do what they have to do, like be better for what they are. So it's good the fact that vile umesema tuko na higher number, which is ukweli kwa wasanii. Wasanii ni wengi.
Haya we.
Si uongo, si uongo.
Si uongo.
Wasanii ni kibao.
Yes, but to see how we can pull them out of their comfort zone, not to give them that motivation of when msanii you can do it. Sometimes you need someone to pat you on the shoulder kukwambia unaweza, like twende nayo. So we are the support system, na wao pia without them guiding us hatungeweza fanya hivyo. Like wao pia wangejua Swahilipot haiwasaidii, like hawangeita mtu mwingine, nenda Swahilipot Hub ukasaidike. They know what they are getting and they know how we treat them.
Yeah. Yeah.
Wasanii wetu ni watoto wetu.
Na nikuulize, unajua kudeal na wasanii ni ngumu, especially if you're not an artist.
Yes. Yes. Exactly.
So are you a creative yourself?
Of course I am.
And does that make it easier for you to deal with them?
Yes. Yes and no, because there is a way unaweza ongea na msanii akaona umemoffend.
Uh-huh. Okay.
Kama wewe like huwezi be in their shoe.
Ah.
Wasanii wako na hii aspect ya, "Oh, mtu haezi nielewa." Ashaanza kukujudge na wewe pia ushaanza kumjudge without hata kumjua huo mtu. So what you do is you just go mosmos vile unataka kuapproachiwa. Like mimi nikikuapproach Dorcas, like, "Dorcas, nataka unifanyie kitu fulani, sijakusalimia, ni aje, ama you know what you're doing, ask you." Like you want the same person asking you that. So if you don't go the same path wewe unataka kusalimiwa, hapo kishaumana.
Okay.
Yeah.
Sasa kama wewe ni creative, what do you major? Ni nini hiyo uko nayo ambayo ni creative like?
Na unaweza demonstrate.
You never know, labda uko na mistari unataka kutema hapa tupotee.
Yeah. Yeah.
I wear a big hat.
Okay.
Yes, I am a hijabi model by profession.
Aha.
I am a vocalist, chini ya maji.
Ah. Aha.
Walai.
I am inspired director, napenda kukosoa tu.
Okay.
Yes, napenda tu kukosoa.
Ah.
I have other things that I do major chini ya maji, but that makes me relate to an artist.
Ah.
Because if I don't understand ile ambapo anafanya, then how am I being supportive to them? Yeah.
Swahilipot FM.
Yes.
Kuna wasanii sana nimesikia wakiniuliza, "Hey, tunataka nyimbo zetu zichezwe Swahilipot FM nini nini."
Yes.
Is your department linked with FM ama?
Swahilipot FM and Swahilipot is the same. Sema tu ile ni FM na hii it's a physical space ambapo watu hutumia, na it's the same thing tunafanya, but in a different aspect.
Okay. Aha. Okay.
Kidogo tu, si sana. It's ile ni closed space just for to put your work and your word outside, inakusaidia, na hapa ni physically tunakusaidia, like when it comes to papers, when it comes to your show na everything.
Ah.
So it's haiko different sana, but yes, nyimbo zao kucheza, that's one thing that we do.
Okay. So your department deals with that ama how do they go about it?
We deal with it, but indirect.
Okay.
Yes, indirect. Like tuseme kama kuna msanii anataka watu wa FM, like the comms team sasa, and they will just come around to ask the creative department, and that is a linkage already.
Yeah. Okay.
Tunakupatia msanii, unaongea na yeye, we see how we can go about.
Okay.
But yeah, anything to do with an artist, you have to come to the creative department.
Nice, nice.
So on that note, how do you actually create these platforms
Yes.
Yeah.
for these artists wenye wanakuja kwenu kuperform on both a national and international level? Because tunaonanga wasanii wa Mombasa most times wanajulikana within Mombasa only to aka small crowd yenye imekuwa ikiwasikia na ina interact na wao one on one.
Kweli.
Yeah.
Napata ni mimi, jirani yangu, watu wa around na watu wa Swahilipot wananijua.
Kama mimi ni Dokito anajua ni mi ni comedian. She's the only one who knows I'm a comedian.
By the way, walai, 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 tuma hata CV bana, nitumia uncle yangu.
Wewe ndo tu unani appreciate Yeah. Ni connect.
Hadi
Unakuwaga na ma connections but you don't do anything.
bana, hata mimi nilimpatia akienda hivyo majuu, mpaka wale wanakuanga na CV yangu. Labda nikiongeza yako tutabahatika. Imagine.
Okay, maybe juu tuko na Amal, maybe you never know.
Nyota. Yeah. Amal ndio nyota yetu. Yeah.
Yeah, as you can see anang'aa. Okay, sawa.
Hiyo ilikuwa joke ingine lakini kidogo
Yeah.
Chini ya maji.
kidogo
Almost. Hiyo hata mimi nimekubali.
kanyaga shingo. Yeah. So how do you create these platforms for these artists?
Anyway. Yeah.
Well, kama vile nimesema, we have partners. We have Swahilipot inajulikana huko nje. So hata utaona organization nyingine ama kampuni nyingine ina launch program yao ama an activity yao. They would want an artist. They will still come to Swahilipot Hub because wanajua we have a larger database when it comes to artists, community members, like hata in the tech department, like wanajua tuko na large people of large youths pia kwa database yetu. So when they come and ask, we just specifically ask them, unataka msanii gani ama afanye nini? From there, we take it. Akisema anataka rapper, we have lines up rappers pale. Tuko na Kaktula, Boy Wale, Nyangumi, Wakville Nyangumi.
Yeah.
We have wewe.
Hey, you know your people?
Ah, yeah.
Man. Wow.
So from there, we intend to sit down to discuss pia payment yao, wanalipwa ngapi, watakaa pale, wanalala wapi, wanakula nini.
Yeah.
Tujue wasanii wetu wanaishi vipi, ndo waende wakadeliver hiyo work. Even going there, the artist manager ndo anaenda na wao kuangalia kazi inafanyika vipi pale kwa background. So you see, it's a support system. We look tukipata opportunity coming to us, ama tukiona hata kwa platform kuna opportunity fulani, we intend to go and link it to our artists.
Okay.
So ni ile tu kama pattern, pap, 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 like pin locations. That's what we do.
So hatuwezi kurelease kabla tujiongelelea Sensational. What you gotta say about Sensational Tea Spices, Amal?
Yeah, and how did it start with like, yeah, let's get to know the story behind the name.
What's this all about?
Why did you do it? Ulianza aje? Manze, yeah, uliingia wash wash, ulipewa tu hivyo, ni connections.
Kokaina. Okay, sawa.
Do you think this is a big project bana?
Manze, manze.
Bana,
Wadau, wadau.
haya mdaglis, eka chini, haupewi, haupewi, haupewi.
Sensational Tea Spices. Haya, sawa.
Sensations Tea Spice iko na a unique story. Mi mwenyewe sikujua like if I would be able to be a teapreneur. And yes, a teapreneur, specifically just specialized in tea and spices.
Teapreneur.
Tulikuwa, how we started, we were in, during COVID times.
Okay.
Ile tu unapenda kupika, una volunteer all the time, and hapo we were volunteering almost 300, 400 youths hapo Kenya Ferry.
Yeah.
Tunaanza kuosha watu kama ferry tumewasumbua kuosha watu mikono, ilikuwa ni sisi. Na upiti, yani ilikuwa tunabully watu like osha mkono, eka maji ndo unapita, kama sio hivyo hakuna mahali unaenda, tunakuitia polisi hapo like hajaosha mkono.
Yeah. We? Jamani.
Like we were very very protective, like wewe
Watiaji, yeah.
Ni hawa.
unatuletea ugonjwa sisi.
Walikuwa ni hawa.
They used, yeah, ilikuwa ni sisi. They used to hate us.
Okay.
Kitu ya kwanza wanasema tunapakia vitu vingine kwa mkono, but initially we were just afraid. We have young mothers, we have kids, we have elderly people ambapo they cannot afford medicine at that time. And volunteers 300, they intend to get the signs and symptoms. See 300 wote, but almost 150 hivi. So we were worried because that time kulitoka hii dawa.
Yeah.
Ukivolunteer pale unapewa shilingi 500, dawa ni shilingi 450, umebakia na
Yeah. Na
Oh, yeah.
50 bob.
50.
So ukishabakia na 50 bob, umetoka Mtwapa, maybe umetoka Old Town, hapo tuktuk yenyewe inakucharge shilingi 100.
100.
Alafu curfew ilikuwa saa 1.
Mm.
So what I did was nikaenda home. So my mom, she's this like spice goddess. Like, yeye kwake watu wanaweka mchele ama pasta kwa container, yeye anaweka spice. Yaani ukiingia jikoni, kitu ya kwanza nakusalimia ni
Spices.
She's the real spice lady.
spices. Yes.
Yeah.
So maybe not wanting to do anything bad, I asked my mom, "Ma, naweza chukua spices like my colleagues, my friends, they have this sore throat na we can't afford to buy." Mamangu that time bado tunaishi Old Town. Kulikuwa na lockdown, hakuna kutoka. My mom was like, "Ah, watu wacha waumie wote. Mi hainihusu." I was like, "Mom, you can't say that. Like ni humans na watu wengine wanatoka tofauti, njia tofauti tofauti."
Yeah. Yeah.
My mom didn't listen.
Yeah. Yeah.
Mimi ni nani? Natoka 5 in the morning home. Niliiba spices.
Oh, ulikwala.
Yeah. Yes.
Ga.
Ile unaona ile the wizi yenyewe unaangalia unaiba spices unaweka kwa mfuko. So I had this ka waist bag, nikaeka hiyo mfuko hapo.
Ah.
My mom that time she's safisha bedroom ama she's washing the toilet.
Yeah.
I went, "Ma, bye, that's it."
Yeah. Yeah.
Kaenda pale Kenya Red Cross, tulikuwa na ofisi. I and my team, we made tea, tukapika. Hapo hata haikuwa na sukari. Tukapika and tulikuwa na zile Fayaz bread kwa we were being donated to.
Aha.
Yes, Fayaz bread na hii Jairam, that juice, it's orange juice.
Oh, okay.
So we were being donated to that. Tukaanza kunywa chai na mkate. Mi sikula, nikapatia watu.
Aha.
Everybody started getting lazy.
Ala.
6, nini 6, 6:30, 7,
Watu wanasinzia. Watu wanasinzia.
Watu wamedoze.
watu wanasinzia.
Eh.
So tukapata call, field hakuna watu.
Aha.
Ah.
Tukaambiwa tuende kwa field, like you need to go to the field. So people went to the field ikiwa hawataki. Coming back, they gave me a feedback, they feel much better.
They feel better.
Ah.
Yes, they feel much better. So Watu wakaanza like constantly kuniulizia nianze.
Hiyo chai bana.
So mimi nikaanza kuinvest hiyo pesa yangu nikipata, nikaanza kuinvest kwa spices.
Ah.
So from there to Swahilipot Hub, they helped me to actually make it a brand sasa. Even the name si mimi nimekuja nayo.
Ah.
Kama ikuwe biashara, it's because of Swahilipot Hub, because they insisted and pushed me like, you have to make this a business.
Okay. It's nice.
Wow.
Yes.
It's nice to see an idea just yenye ilikuja tu kama mistake ama kama wizi and then imedevelop into something very phenomenal.
Yes.
Kimchezo mchezo.
Yeah.
So it's evident kwamba ukikuja Swahilipot, whatever you want to do, so long as uko determined na unataka kufanya, imagine utafanikiwa. This is Swahilipot Hub for
Yeah.
Yes.
you. So yeah, that is Sensational Tea Spices. Tunaambiwa tufunge funge. Sijui labda kama uko na swali, yes, kabla tukafunge, yeah.
But before tukafunge, we must ask,
Tafadhali.
Yes.
how is your creatives department actually merging with tech? Juu, everything right now is digital. And even the government is pushing for digital transformation in all avenues.
Yeah.
Siku hizi ndio tunasikianga unafinya finya, tap tap your screen, tap tap your screen. No, ni watu wako.
Gift, gift, gift.
Influencers huku nje wamejaa.
Yes.
But pia lazima tuangalie ni nini the type of content that is being put out there, because a lot of our youth wamekuwa misled
Yes.
True.
Yeah.
by the kind of money that actually comes. Because look at the likes of Kina Kanini, look at the likes of people like Anini. You remember Anini ile time aliambia baba usitoke, natoka nje on your behalf, and then a few weeks later she's actually cancelled.
Yes. Yeah.
So pia as you're trying to match these people with tech, mnawasaidia aje with guidance and counseling, because whatever is happening on the internet is actually crazy.
Yes.
A lot is happening.
It's true. How we are merging with tech. Tech is a big support to our department mwanzo. They help us in terms of actually making even a platform ya kuuza hizi art zao. Inaitwa Sana Art Shop. It's still in the making and it will be very active very soon. And what we do is we intend to put, kama wewe ni mtu wa kuimba, tunakuwekea biashara yako pale. Kuna mtu atakuhire, you get payments from there, and that is where you go about. If you have a product, we still put it there. If you're a dancer, tunakuweka pale. Tunaona how someone can buy your art. It's like Jumia.
Kama kibanda.
Ni kama Jumia, but sasa inaitwa Sana Art Shop.
Ah, okay.
That is one way.
Ah.
The programs that other we have kama hizi trainings ya talent to income, sanaa kama biashara, hiyo conversation ya kutumia social media, it's a key conversation. Lazima we mention that because kama msanii kitu moja inaweza kukuharibia maisha yako.
Yeah.
Na tunasema internet never forgets.
Social. Yeah.
So whatever you put, we guide you what to put and what not to put. Hata kama wewe ni mtu ambapo unaeka, umeshikilia bia kwa mkono,
Mm.
Yeah.
unasherekea, like there's, yes, like kuna picha zingine you don't need necessarily to put it.
Kata maji.
Kuna vitu zingine ambapo unafaa kuzieka.
Yeah.
We don't tell you don't do this, but we give you signs, yeah, not to do that. Like usifanye kitu fulani, like kama mfano, we guide them as much as we can kuona vile hawa wasanii tunaweza waeka vizuri because ni yes, to maintain image, because you don't know mtu atatoka wapi, kitu ya kwanza.
Ku maintain image, yeah? Okay. True, true, true.
You don't know mtu environment gani ametoka. So there is a way ambapo we guide them to see how we can actually shape this person very good well to use what they have to use and what to post on the social media especially. Na pia tuangalie background yako pia vile unaweza overcome about it, because you don't know, maybe mtu ako traumatized, ametoka mahali ambapo environment yake ni mbaya na nini.
Ko depressed.
So it takes time, yes, it takes time to actually guide this artist. That's why we usually take, tunaenda polepole na wasanii, ujui background yake.
Yeah.
So you might do something ama you might say something inaweza trigger.
Yeah.
So yeah.
So on that note, yeah, creatives and what's actually happening in the outside world, lazima tukafunge, but we must ask. Tuliona vitu kama The Bahatis zikitoka on Netflix, yeah, which was a trash show, tuseme tu kweli. And now kumetoka
Ushasema by the way, hakuna ashasema.
nishasema kile kila mtu anafikiria. Sasa ni nini?
Amewasemea ile kitu mlikuwa mnaogopa kusema.
Ni nini ladies? Ni nini? Yeah. And then sasa we have things kama The Real Housewives of Nairobi. Tangu hii kitu ianze, hatuelewi the plot, hatuelewi tunaenda aje, hatuelewi nini wanasema. We don't even get the point to this thing, eh?
We don't relate.
Yeah. And you have seen good movies being produced, lakini the Engagement iko chini.
Chini.
Series zinatoka na ni series ziko perfect. They are really, really good. With the likes of watu kama kina David Anguka wako behind the story, the
Daudi.
Yeah.
scripts zenye zimeandikwa ziko perfect. And then you see things kama hizi za the Bahatis ndio zinachaguliwa kuingia Netflix, yeah?
Inauma, inauma.
How does it make you feel as a person who's actually supporting artists wenye wameng'ang'ana from scratch kutengeneza good movies, quality things?
Content, yeah.
Well, hiyo Bahati pia nimefanya tu kusikia comments, sijaangalia.
Okay.
Don't.
Okay, I won't.
Utaumia sana.
I won't. Mimi, I am very supportive when it comes to my artist.
Yeah.
Nitaangalia a movie shot by one of my artists. Like, nitaangalia hiyo. Like, niseme, ah, huyu ni Baba Z ama huyu ni Dorcas, kwa hiyo, I would watch it. And I would watch a movie ambapo najua scriptwriter ni nani, director ni nani. I would want to see their work.
Yeah.
So hizo Bahati sijui nani, I haven't seen it and I don't intend to watch it if I don't see my people.
Makofi! Makofi tena!
Yee, yee.
Wow!
Yeah.
So yes, it frustrates me sana to see movies kama hiyo ndo inaenda mbele na zile nzuri nzuri zinaenda nyuma. But unaambiwa nini? God ako na plate yake. So as kama ya David Anguka, it was a hit movie. It was amazing. Some of the artists were doing a good job. The director, everything, the producer, it was on point. But tumesema iko nyuma. I don't know what we need to do to actually put this outside, but iko siku, God will work.
Ipo siku, ipo siku, ipo
That's what I can say. Yes, that's what I can say.
Well, on that note, tunaharakisha kidogo, so where can we find your social media handles?
siku, ipo siku. Yeah. Yeah.
Okay.
Ukiamua pia utuachie namba. Pia ukituachia kakitu eloi eloi, hata mia sina, siwezi kataa boss yangu.
Ndio.
Yeah.
Mafe mafe mushkila.
Na inabidi.
Nimeitwa boss. Nimeitwa boss. Hey.
Yeah.
You can find me Instagram, Nico, Facebook, yeah, msiniite mzee. Okay. Nico Facebook, X Nico, but I use different names.
Okay.
Instagram, Amal_Muhammad_Hassan.
Okay.
Yes, you can find me there. In my email, Amal, A-M-A-A-L, at swahilipothub.co.ke, X, A, M, 4 A's, L X.
Oof.
Yeah.
AM4A's LX.
LX. Yes.
Haya, sawa. Kilicho na mwanzo, eh?
Namba hapana. Namba
Sorry.
Na jina
hapana.
Namba hapana.
kubwa kubwa.
Yeah.
Namba hapana. Speaking of number, Doki, kuna swali ulikuwa umeuza Chris kama kuna mtu nini nini. Oh, wale wanataka kujua namba ya Amal nini, unaweza mDM kama hana mtu, kama hana mtu.
Yeah. Uko na mtu ama una mtu?
Oh yes, niko na mtu, I'm married to money.
Aya.
Yes.
Oh.
Ooh, that one. That one.
Tunatoka na hiyo, we are cashing out like that. Ladies and gentlemen, I go by the name BABAZO Ra, yani Baba Zora aka Baba Gen Z, and I'm feeling sensational tukiendaga.
That one. It's been good. It's been lovely. I've been your host, Dorcas Wayera.
Wee.